Ziko nguvu za ajabu watoto wanapozaliwa nazo. Hizi nguvu ziko kuwafaa mataifa, hizi nguvu ziko kufaa ulimwengu. Usijizalau kwa kuwa umezaliwa mtoto wa kwanza, usijizalau kwa kuwa umezaliwa mtoto wa pili. Hawa watoto wanapitia changamoto na vitu vile vile katika maisha yao. Nataka nianze na mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza katika familia yoyote, huyu ni mtoto anaitwa mtoto wa lango. Yaani maana yake katika ulimwengu wa roho yeye ni lango ambapo baraka zote za watoto zinapita kwake, ambapo baraka zote za familia zinatoka kwake. Unapomwita mtoto lango, maana yake ni ngumu sana kufanikiwa asipojigundua. Mtoto huyu sifa ya kwanza, amebeba neema ya kuwafanikisha watoto wengine. Mtoto huyu amebeba neema ya kuwafanikisha wadogo zake. Mtoto huyu lazima akutane na miba itakaomchoma ili watakaozaliwa nyuma yake wawe na neema ya kutosha. Huyu ndo sifa ya mtoto wa kwanza kama ilivyotokea kwa Reubeni. Nataka nizungumze mtoto tena wa pili. Mtoto wa pili anaitwa mtoto wa neema na uzima. Maana yake neno la neema limejaa ndani yake, neno la uzima limejaa ndani yake. Mungu kampa nafasi ya uongozi kokote atakapokuwa, ana uwezo wa kuzungumza kitu chochote kikaleta matokeo. Hii ndo asili ya mtoto wa pili katika familia yoyote. Unapozaa mtoto wa pili, Mungu kampa neema ya kuelimika, Mungu kakupa neema ya kutatua, akisimama kwenye vikao na anafaa kuwa kiongozi mahali popote. Lakini mtoto wa tatu, nataka nimalize hapo, alafu nitaendelea kwa watoto wengine. Mtoto wa tatu anaitwa mtoto ulimwengu wa roho ni mtoto aliyebeba mamlaka ndani yake, ni mtoto aliyebeba ulinzi wa familia kwa nchi, kwa familia. Anafaa kuwa kiongozi hata wa ulinzi. Fuatilia watoto wote watatu katika familia na ulinzi. Mungu kawapa neema ya kuwa walinzi katika ulimwengu wa roho. Mungu kawapa neema ya ulinzi katika maisha. Mungu kawapa neema ya ajabu. Mtoto yoyote aliyefanikiwa na kuzaliwa katika familia, kwa nafasi yake amebeba nguvu ya tofauti, amebeba nguvu. Hii nguvu inaweza ikawasaidia, inaweza ikasaidia familia yeye na nchi kwa ujumla. Baadaye tutazungumza mtoto wa nne, zile nguvu alizozibeba. Mtoto wa nne ana asili ya utajiri ndani yake. Hapo ndipo baraka zinaanza kuingia, hapo ndipo neema zinaanza kuingia. Usikose kipindi kijacho, nitazungumza watoto wanne tena, kutoka mtoto wa nne mpaka watoto wa nane. Nina watoto 11 na nguvu zako, lakini nataka nitoe angalizo. Wewe mzazi unabeba mtoto, usitoe mimba yoyote. Katika nafasi ya mtoto kuna neema ndani yake, kuna kitu ambacho Mungu amekiachilia ndani yake. Mungu akubariki sana. Mlee mtoto katika njia impasayo, ili akikua asiache. God bless you. Amen.